Tusikubali hata kidogo mtu yeyote, kiongozi yeyote aje hapa Likoni kutuchochea kwa misingi ya ukabila, uchochezi ama siasa za chuki. Simeona wale wengine siasa zao ni za chuki, siasa za ukabila. Wale wa kabila tuambie hawana nafasi Likoni, hawana nafasi Mombasa, hawana nafasi Pwani na hawana nafasi Kenya. Kweli si kweli? Nikimalizia, huyu mama Mishi nimewaambia huwa anatusumbua sana pale bungeni. Ni nyinyi huwa mnatuma yeye? Nyinyi ndio mwatuma Mishi awatetee, aseme mpaka wavuvi lazima wapate soko. Si kuna wavuvi hapa? Na mnajua hapa Sheri karibu na feri, soko ya wavuvi inajengwa hapo na huyu Mishi na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kweli si kweli? Yajengwa haijengwi? Si yajengwa? Hayo masoko yanayojengwa na William Ruto na huyu mama Mishi, hayo masoko ndio tumekuja tujenge wafanyibiashara, ili pia wafanyibiashara wa Likoni wawe wamepata nafasi kuingia kwa hiyo soko. Kweli si kweli? Sababu sitaki niwe mwingi wa maneno, si tumekuja kusaidiana na wafanyibiashara wa Likoni? Nitoe nisitoe? Nichomoe nisichomoe? Nichomoe. Lakini wakabila wanasema tusichomoe. Tuchomoe, tuzimwage. Wamama wa Likoni wajimudu kibiashara, washikane na mama Mishi na William Ruto. Na William Ruto tumwambie tamu yake ni ngapi? Ati ya William Ruto ni ngapi? Hebu nione ya William Ruto, two term, two term, two term. Kila kiongozi aje atuonyeshe kazi yenye amefanya ile term amepewa, si ndio? Sisi hatuulizi term mbili za William Ruto za maneno, tunauliza term mbili za kazi bila breaks. Kazi bila nini? Na term ya mama Mishi ni bila tatu bila nini? Na ya mama Zamzam mbili bila.